Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Alichokuwa anakifanya ndugu yangu Peter hapa kuweka sawa kola yangu, huu ni utaratibu ambao unaanza rasmi sasa hivi mpaka mwisho wa msimu huu. Nafikiri mnafahamu kwenye kanuni, baada ya bingwa kupatikana, timu nyingine huwa zinafanya guard of honor. Unajipanga pale, mnapiga makofi, machampioni wanaingia. Huku kwenye wasemaji huku hawa kazi yao ndio hii, kuhakikisha msemaji nimeamkaje, nimependezaje na ninaonekanaje. Hii ni guard of honor. Asante sana bwana Peter na ninashukuru kwa hilo. Aliyotaka kuzungumza hapa ni msemaji wa Ihefu Football Club ambaye mara ya mwisho timu yake ilipokutana na Yanga hili amesahau kusema. Kadunda dunda kama kitenesi hapa, maneno 1000 cha msingi hajakisema. Mara ya mwisho timu yake kukutana na Yanga matokeo yalikuwa kama Novemba 5. Tofauti ni moja tu. Nyinyi mlipata goli nyinyi? Walipata goli eh? Waandishi nikumbusheni, kwenye zile 5 hao walipata goli? Alipata eh? Hawakupata? Safi sana. Kwa hiyo 5-0. Tulipiga Ihefu 5-0. Na tulipiga Ihefu 5-0 kwa sababu hawa nao hawaeleweki. Wameingia kwenye ule mkumbo wa timu isiyoeleweka. Mara wewe timu imeenda wapi? Mara timu imebukia sijui wapi, yani haujui kwanza address yao iko wapi, hujui timu inamilikiwa, yani timu inahangaika tu. Tukawaambia nyie mmeenda kununua kiwanja chenye mgogoro. Hii Ihefu ina mgogoro na Yanga. Mmeenda kununua kiwanja chenye mgogoro. Tukawapa 5. Sasa tunawaambia ndugu yangu Peter, siku ile pale Azam Complex tulikuwa tumetoka kuchukua mwili hospitali. Maaziko ni kesho. Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ulivyochukua 5 tulikuwa tumechukua mwili wetu hospitali, nyumbani kwa ajili ya dua. Kesho ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunafahamu msimu ujao jina la Ihefu haitakuwepo, ndio tunakwenda kulizika kesho. Ili ikitokea hata kuna mtu mwingine akafikiria kutaka kununua timu ya Ihefu, akumbuke huo msiba kesho. Sheikh Amri Abeid Kaluta. Sisi tunakuja kwenye kombe hili hatuna ugeni. Sisi ndo machampioni watetezi. Sisi ndo mabingwa watetezi wa kombe hili. Na as long as ile kombe linadhaminiwa na benki CRDB ni la kwetu. CRDB ukijani ukijani ule hauwezi kuingia na blue blue. Huu ukijani tunaongezea njano tu. Yanga bingwa wa CRDB Federation Cup. Ina sound vizuri kidogo mdogo wangu. Kijani changanya na blue, hata ukienda kwenye kuchanganya rangi unapata vitu vya ovyo. Kijani unachanganya na njano, nyeusi kidogo, Yanga bingwa CRDB Federation Cup. Nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, tukaribie kwa wingi sana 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 kesho Sheikh Amri Abeid, tuje tuishangilie timu yetu. Hizi mambo za kuja uwanjani na kuwa na stress stress, Yanga tumeshaachana nazo. Tuje tuishangilie timu yetu. 100% tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Tunajiamini kwa sababu tunayo hiyo quality ya kuweza kushinda mchezo wa kesho. Kataja wachezaji wake hapa, wavunja kuni, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Hawa wote ukiwajumlisha wataja hapa, hawafikii magoli ya Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gadu yupo hapa. Hata tuongeze wako mmoja mwingine.
Mwambie Aziz Ki
Shehe, hao wote uliowataja hao sio nane, ukiwajumlisha wote kwenye kapu moja au watie kwenye blender uwasage. Alafu wageuze kwa magoli, hawafikii magoli ya Aziz Ki. Aziz Ki mmoja yupo. Nikiendelea huko kutakuwa msiba, niache na huyo mmoja yupo.
Sawa, hata ile Mkiso yupo.
Pacome Zouzoua akashatoa bandage yupo. Da. Hello, nyie mna bahati. Hawana bahati ya kuipata Yanga full. Kesho Sheikh Amri Abeid. Yanga full iliyokamilika wataipata hawa Ihefu. Niwaambie wananchi, karibuni sana Sheikh Amri Abeid kesho. Burudani tulioandalia ni burudani yenye mwendelezo wa sherehe zetu kuelekea kwenye sherehe kubwa za msimu huu. Tukaribie na tuje tu enjoy football. Kama kuna maswali nawakaribisha. Yanga haiwezi kukosa maswali. Maswali hapo. Wewe bwana, hii sio Ihefu, maswali yapo. Ihefu anauliza kuhusu nini?
Naam, wakati ambapo msemaji wa Yanga akiendelea kuzungumza pia na mengineo, wale ambao waandishi wanatamani kusikia kwao kama mabingwa watetezi wa michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup. Sisi hapa tunakuambia lipia kisimbuzi chako.
CRDB Federation Cup.
Yes. Kikubwa zaidi kwa upande wa usajili wa wanachama hasa katika
Ndio.
Mmeitumiaje fursa hii ya CRDB sasa kupata wanachama wapya hasa kwa kutoka Tanzania?
Safi. Hii swali huwezi kulijibu wewe kaka. Anazungumzia wanachama kusajiliwa.
Ni timu ambayo ya kupitisha bakuli hiyo. Hii ni timu ya mtu binafsi.
Anazungumzia wanachama kaka.
Sisi hatuna njia ya kupitisha bakuli. Wanachama ndo nini?
Yaani hawa wakitengeneza content EF
Wanachama cha CCM au kafu?
wanatuma kwenye group la bosi, bosi anashare kwenye group la mawaziri. Ndo anaangalia.
Sisi tuna haja hiyo.
Tulia nijibu swali bwana mdogo bwana, anazungumzia wanachama hapa.
Sisi hatuna haja hiyo. Ongea na wanachama.
Bwana, CRDB ni miongoni mwa benki ambayo tunashirikiana nao vizuri kwenye usajili huu wa wanachama Young Africans kwenye mfumo wetu wa kisasa kabisa wa uendeshaji, mfumo ambao TP Englebert Mazembe wametoka Kongo Lubumbashi kuja kujifunza. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana CRDB kwa kuweza kufanya kazi na klabu kubwa na kutugia mifumo ya kisasa ambayo klabu nyingine kubwa zinakuja kujifunza kwetu. Hapa Arusha CRDB walitangulia muda mrefu na wao tumewapa kijiti cha kuongoza zoezi hili. Kokote ambako liko branch ya CRDB ukiikuta, kokote ambako ukawakuta wakala wa CRDB, wewe kama mwanachama na mshabiki wa Young Africans, hapo hapo unaweza kulipia kadi yako ya wanachama na ukapata kadi yako hapo hapo. Popote ambako utaikuta CRDB branch, hapo hapo ukiingia unaweza kwenda kuuisha wanachama wako. Kwa sisi Young Africans, moja katika hatua kubwa tumepiga ni kuhakikisha tunashirikiana na benki bora kama CRDB ambayo mwanachama wetu anarahisishiwa zoezi lake la kuweza kujiunga. Kwa hiyo hapa tulipo tayari CRDB wanaifanya hiyo kazi, na waliniambia hapa siku ya leo au kesho tutakuwa na zoezi hapa la kuweza kuhamasisha pia wanachama wengine, mashabiki wengine wa Young Africans kwenda kujisajili. Kwa hiyo ilipo CRDB Yanga tupo, ilipo Yanga CRDB Bank ipo. Swali lingine?
Jamani, tuna press conference tumemaliza, tuna PM inakuja muda si mrefu ambayo inaanza saa 6 kamili.
Okama.
Kwa hiyo maandalizi mengine inabidi yafuate. Waandishi tunashukuru sana. Naomba niwaambie jambo moja.